Lakini ukiwa waziri wa fedha unatakiwa uwe ngangari. Kama umeshindwa huko kuwa ngangari, inabidi uachie nafasi, hata mimi nije nikae hapa. Uwe ngangari mheshimiwa, unafanya kazi nzuri, lakini kuwa ngangari kwenye hizi kitu. Lakini kila mtu akitaka achukue pesa, na mheshimiwa hapo ukitaka kuwa mzuri kwa kila taasisi, hiyo kazi haiwezekani. Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huku anajifanya anasifia. Tumezungumza sana habari za mwaka jana, ulisema serikali inatumia gharama zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kuagiza magari ya serikali Tanzania. Lakini bado najiuliza swali moja, hii serikali ni tajiri sana au kuna shida gani? Umekuja umelalamika na ukaleta mpango kwamba sasa hivi kwa kuondoa gharama hizo, kwa kuondoa hizo, kila mtumishi atanunua gari lake ili alionee uchungu, atalimiliki. Mwaka huu sijaisikia. Sasa inaonekana sijajua sasa imekuja mpya au ile imeshindikana au vipi. Lakini cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza hivyo, twende halmashauri zote za serikali za mitaa, twende manispaa zote, twende majiji yote, twende serikalini, wizara zote. Haya magari mabovu mpaka yanaoza, mengine hayauzwi na yakiuzwa wanajiuzia wenyewe. Hivyo hii nchi na utajiri wa kiasi gani kwamba haipigi minada yale magari? Nani alishawahi kusikia hapa kwamba kuna gari ya serikali inauzwa kwenye mnada? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo magari yote mnajiuzia wenyewe, tena kwa tenda. Utakuta gari ambalo ungepigwa mnada kwa milioni 70, milioni 80, utakuta limenunuliwa kwa milioni 5, kwa milioni 6. Alafu tunazungumzia habari ya kwenda kuwaminya watu wadogo wadogo hawa huku chini, wakati huku kuna pesa zingine zimelalala tu. Hiyo kitu haiwezekani. Twendeni hapa pale kwangu Gairo tu na magari 7. Ukienda hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma hapa napitaga pitaga, magari yako kibao. Ukienda manispaa zote yanauzwa vipi? Na anatakiwa yauzwe kwa mnada. Tunaomba usimamie vitu kama hivyo. Mimi ukitekeleza hivyo na ukinijibu kwa